Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa hapa katika Mwilanji, ndio Mwilanji, alhamdulillah. Tukiwa katika Mwilanji katika ziara yetu ambayo ilikuwa ya kutoka Soya mpaka Mwikisabi mpaka Mwilanji na yaenda mpaka Mrijo. Kwa hakika tumefurahi sana kuona kazi mzuri, kazi ya msikiti ambao ni msikiti mkubwa, ni msikiti ambao ulikuwa mzuri. Tuomba Mwenyezi Mungu aukamilishe na utimize inshallah taala, ukamilike kila kitu kwa mwaka huu, ukamilike kila kitu inshallah taala. Na tumefurahi kwa mapokezi yenu ambayo umetupokea, hasa mwalimu wetu hapa na imamu na shekhe wetu wa kata ambaye tulikuwa naye kutoka Mwakisabi, na wazee wetu nyote na watoto, na tuwaona kina mama pia, na tumeambiwa tutoe nasaha hapa. Wataka zitu zime dawa na dua, adawa wa dua, yani wataka dawa tuzungumze kwa uchache, kisha mwisho tuombe dua, ambao maji hapa yameletwa tuyasomee na tuwape. Na kila kitu huleta mada yake. Wa khairul kalami ma tabaqa muqtada alhal, na bora maneno kulingana na ile hali. Na hali yenyewe hapa tuko katika msikiti ambao tumeuliza tukaambia Masjidu Taqwa, na Masjidu Taqwa ndio msikiti mkubwa sana mpaka Mwenyezi Mungu ameutaja ndani ya Qur'ani, la masjidun usisa, yani hata hujaswaliwa hata hujajengwa, kule kwa msingi tu umewekwa kwa takwa. Kumaanisha kwa kuwa jambo la kheri likiwekwa kwa takwa basi huenda haraka na humalizika haraka, lakini kikosa takwa huwa haliendi haraka wala halimaliziki haraka. Na tukisema Masjid Taqwa, kwa nini kwa Masjid Taqwa? Kwa sababu ilikuwa msikiti mwingine Masjidu Dhirhar. Hapa kuna ijabi na salabi, positive na negative, yani kinyume chake. Mtume sallallahu alayhi wasallam kule Madina kulikuwa na msikiti, na msikiti wa kwanza ulikuwa ni msikiti wa Quba kabla msikiti wa Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kabla msikiti wa Mtume ulikuwa ni Masjid Quba, na ndio Mtume alioswali Ijumaa ya kwanza katika Masjid Quba, na akakaa wiki mzima hapo, kisha ndio akaenda Madina, ndio akapokewa, ndio akanunua kiwanda, ndio akajenga msikiti. Lakini history ni kwa msikiti wa kwanza ni Masjid Quba, na Masjid Quba ndio mpaka leo huko. Na Mtume baada ya kwenda kuhamia msikiti wake, lakini Masjid Quba alikuwa akaenda kila Jumamosi, akaenda kwa maguu, akaenda kuswali. Na wale wanaokwenda Madina huenda Masjid Quba na kuona mahali ambapo kwamba pamewekwa hata ule ngamia wake alipotoka Maka alifika mahala fulani, kumejengwa kama kirondo hivi kwamba ngamia alifika. Kwa hivyo Mtume kituo cha kwanza cha Madina Masjid Quba, na Masjid Quba ndio la Masjidun usisa ala taqwa, yani Mtume akaupasisha akasema msikiti huu umetiwa msingi wa takwa, na akasema mwingine mpaka ulijengwa na nafiki ili Masjidu Dhirar, yani kudhuriana, yani kupotezana, mpaka msikiti ulikuwa ni wanafiki. Mtume akaamrisha uvunjwe Masjidu Dhirar, had Masjidu Dhirar. Tena katika ajabu, yule ambaye kwamba alikuwa akituhumiwa kwa unafiki, Mtume akamwambia wewe ndio uongoze jeshi uende ukachome. Mtume akachoma msikiti kwa sababu lengo lake, nia yake si. Na wengine pia hufanya hivyo, waweza kupata Shia atajenga msikiti, kumbe atakao watu wa Mashia, waweza kupata Answari Wahabi ya msikiti, kumbe na. Lakini kia msikiti yetu tuwajenga sisi itakuwa ni msikiti yetu ya twarika. Sasa msikiti lazima iwekwe msingi wa twarika, na msingi wa twarika ni msikiti kufunguliwa. Siku ya kufungua msikiti wenu ufunguliwe kwa maulidi. Ushafunguliwa kwa maulidi kwa madufu, basi wale wengine watasema hapa hatuna nafasi tena sasa. Itabidi uende kwingine sasa.
Hiyo ndio muhimu. Kwa hiyo na takwa ndio kitu muhimu na ndio lengo la msikiti. Lengo la msikiti ni kujenga takwa. Takwa nini? Takwa ni kufanya yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu. Ndio Al-Imam Al-Ghazali katika kitabu chake akisema katika Risalatul Mudhakara, akieleza takwa, akisema takwa ina maana matatu. Takwa ina maana, hakuna aliyechambua ile takwa katika watu waliochambua, basi moja ni Al-Imamu Al-Ghazali. Na takwa ndio watu wa tasawuf. Hata ukisikia mtu, utasikia mtu wali fulani, wali wali wali, ana mambo gani? Ana mambo mawili tu, alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hakwambia alladhina amanu wa kanu alimin, alladhina amanu wa kanu ahlul bait. Hukwambia ni ahlul bait, hukwambia ni wanazuoni, hukwambia umeambiwa kanu alladhina amanu, kwa mimi washaamini fil madhi shapita, wa kanu yattaquna ni fil mudhari. Hukwambia alladhina ma kanu ittaqau, wameogopa, yattaquna, yani pale wameogopa Mungu na kuendelea mbele pia wameogopa Mungu. Ukisikia mtu wali, kuna watu waitwa mawali. Usione wali labda ni kabila fulani ama ni rangi fulani ama ni mji fulani. Mtu wote hapa hapa, kila kwenye 40 lazima kupatikane mmoja ni wali. Kila kwenye 40 wanazuoni wakikusanyika Waislamu 40 huwa kuna wali mmoja, wakusanyika 80 kuna wawili, wakusanyika. Na wali si mambo makubwa, ni lile jambo unalolifanya udumu nalo. Wa min adhamil karama dawamul istiqama, yani katika utukufu mkubwa na karama kubwa ni kuwa na msimamo. Mfano we wali umepata, umekuwa na imani, umekuwa na takwa, kisha uangalie jambo la sunna udumu nalo. Faradhi utakuwa karibu ya Mungu, lakini sunna ndio utapendekeza. Sasa Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi asemaje? Ma taqarraba ilayya almutaqarribuna bimithli adai ma tawaratu alayhi, hukujikurubisha kwa Mungu kama kufanya faradhi. Wala yazalu abdi yataqarrabu bin nawafil hatta uhibbahu, na mtu akifanya sunna nyingi basi Mungu atampenda. Sunna utakayo Mungu atakupenda. Mfano sunna, shikana na Qur'ani. Mfano sunna, shika swala za sunna kablia, baadia. Mfano wa sunna, shikana na swala ya Mtume, ni katika sunna. Sunna uwe na tabia mzuri. Sunna uwaunge wengine. Upata walii kwenda kuangalia wagonjwa, wengine upata walii kuwa na tabia mzuri, wengine upata walii kwa kule kusoma Qur'ani sana, kwa kufunga sana, wengine upata walii kwa kutoa sana, wengine wa mawalii kwa sababu ni watu wapenda kutoa. Wengine upata walii kwa kushika suna ya Mtume tu moja, suna kama hiyo akawa haiwachi kabisa siku zote. Ukidumisha sunna basi wewe utakuwa ni walii. Sasa takwa ni kitu ambacho kwamba ukuogopa Mwenyezi Mungu. Sasa mawalii wana imani na muogopa Mwenyezi Mungu. Sasa Imam Ghazali asema, na Imam Ghazali katika mawalii asema at-taqwa tutlaqu fil Qur'ani ala thalathi maani, na maana matatu. Maana kwanza bi maana al-khashya wal haiba, maana kuogopa Mwenyezi Mungu kwa notisho, hiyo pia ni takwa, maana ya kwanza. Maana ya pili bi maana tuati wal ibada, kufanya toa na kufanya ibada pia katika takwa. Ya tatu wa bi maana tanzihul qulub ani dhunub, kuepusha moyo na madhambi. Moyo wako, unajua kuna madhambi ya nje na ndani, na madhambi ya ndani ndio sote tunao. Kuna watu wana hasad, watu wana kibri, watu hujiona, watu wana ria, watu wana basi ukiepusha tanzihul qulub ani dhunub. Kisha akasema wa hadha huwa alhaqiqa, hii ndio hakika. Kama yule mmoja alimuuliza Sayyidina Umar, alimuuliza mmoja katika maswahaba, nini takwa? Akamwambia jua takwa, wewe tembea porini kwenye msitu huko, kwenye jangwa huko, kisha jangwa lenyewe lenye pori, kuna miba, kuna miti, utatembea namna gani? Kuna mawe, miba. Akasema takuwa najitunga, nainua mguu huku, naangalia huku, nasimama. Akamwambia sio ndio takwa. Yani takwa ujichunge na miba ya duniani na mawe ya duniani na msitu wa duniani na pori la duniani. Ama Sayyidina Ali karamallahu wajhahu waliulizwa ma maana takwa, akasema takwa ni vitu vinne tu. Alkhawfu min aljalil, Ndio ya kwanza, alkhawfu min aljahili, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kumwogopa Mwenyezi Mungu basi wewe una takwa. Hilo ndio la kwanza. La pili, wal amalu bitanzil, na unaofanya yawe ndani ya Qur'ani, yani ile Qur'ani uisome Qur'ani kisha ufuate yale maamrisho. Angalia Qur'ani imekwambia nini? Qur'ani tabia zote imekusanywa kwa pande tatu: khudhil afwa wa'mur bil urf wa'rid anil jahilin. Yani khudh, ukwambia afu khudh, yani tembea nao msamaha. Hata mtu barabarani akikosea muombe akomba msamaha, msamehe, khudhil afwa, yani chukua kama hela make, khudhil afwa. Kisha na hiyo afwa yenyewe pia toa afwa, pia ni kutoa. Mwenyezi Mungu yasaluna kamadha yunfiquna, jawabu kule takuwaje? Wakuuliza watoe nini? Waambie msamaha. Afuga maana kutoa na msamaha hapo, ifuga hapo, afwa si msamaha hapo. Maana afwa maana utoe kile kile kuzidi ndio kitoe, na ile afwa yenyewe ni msamaha, na pale ukitoa ndio msamaha upatikana hapo. Kwa hiyo khudha waamur bil urf, amshana mambo mazuri, urf kila ndajulikana zuri. Kisha waaridha ni jahilina, wapisishe, yani usiwajali wale wajinga, wache wajua, usiogope maneno, usiogope maneno, maneno hayafanyi kitu bwana. Kwa hiyo swali kwamba nini, watasema mchana, usiku watalala, basi hakuna zaidi. Ama usiku pia atasema tena, aseme basi, watu watasema mchana, wazungumzie wende vijiweni wakuseme wewe hata una habari wewe. Watasema mchana, usiku watalala. Ndio Alimamu Shafi akwambia haya maneno unaoambiwa ni kama jiwe. Sio jiwe kubwa, mawe kubwa la. Asema sasa angalia mawili, ile jiwe utalibeba likuumize maungo yako na mabega yako, ama utaleka chini likanyage. Angalia lile jiwe utalibeba, utalikanyaga. Sasa kulibeba ni kuchukulia yale maneno. Wajua kuna kitu kibaya, wengine wanaumia kwa maneno, wanakosa raha, wanapata maradhi, pengine mpaka maradhi ya moyo, maneno. Watu wananisema, watu watakusema tu, mwambie utakavyokuwa utasema. Ukifanya mazuri utasema na ukifanya mabaya utasema. Hakusalimika Mungu, utasalimika wewe. Mungu mwenyewe watu msema ama mseme tena Mungu watu wamsema vibaya zaidi kushinda wewe. Wasema Mungu ana mtoto na Mungu hakuoa. Haya, kuna kubwa zaidi. Wewe kijana hujaoa kisha tukwambia huyu ni mtoto wako, maana yake umefanya nini? Nauliza nyinyi vijana, wewe hujaoa kisha tukwambia huyu ni mtoto wako, maana yake umefanya nini? Maana umezini wewe, umezini. Hakusema Mungu ana mtoto, maana yake Mungu waliyadhu billahi min dhalika subhanahu wa ta'ala mashhur, lakini ni kumsingizia Mungu ana mtoto, bi maana ameoa na mtoto hakuoa. Hata yule mmoja akasirika aliposikia tusema Mungu ana mtoto, akasema nitakujua ile ndoa ya Mungu ilifungwa na nani? Ndoa ya Mungu ilifungwa na nani? Maana bila shaka na mtoto amefungwa ndoa, aliofunga nani na alikuwa shahidi nani? Kafa kuna. Kisha Mungu pia ajabu naye ameoa mke na mtoto yuko duniani, yuko mbinguni. Kwa nini simchukue mke wake na mtoto wake kana na mbinguni? Kwa nini kumwacha chini? Hasa wewe ukiwa umeoa kule Dodoma, hivi mke utamwacha kule, utakaa huko, utafanya nini? Utakuzoea hivi, utakwenda kule ama utakwenda. Hasa alikuwa Mungu ashuke chini ama Mariam apande juu. Kisha swala la pili, Mariam alipokufa Mungu amefanya nini? Haoi tena. Wewe mke wako akifa na bado uko hai na nguvu zako, utafanya nini? Taoa sasa. Kisha la tatu, basi Mungu toka ombe dunia mpaka leo ameoa na mtoto mmoja tu. Wewe umemshinda na watu watano. Ama sifu wewe una watu watano. Kwa hiyo ni bora la Mungu. Kwa Mungu hana mtoto. Lam yalid wala maki hakuzaa wala hakuzaliwa. Yani Mungu hajazaa wala haja. Useme basi kwa takalamuula hajazaliwa. Shekhe, huwezi kuzaliwa paka yule ambao kwamba alozaa ndo akuzai wewe. Sasa ukisema lam yulad hakuzaliwa, je, yule alomzaa yuko wapi? Ndo lam yalid. Yani Mungu hakuzaa. Ilipo hakuzaa basi takuwa lam yulad, kwa sababu anayezaliwa hazaliwi paka yule alomzaa yeye amezaliwa. Kwa hii ni maana al-khawfu min ajili, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu. Sisi hatuogopi Mwenyezi Mungu, tuogopa binadamu. Ukiogopa Mungu basi kila kitu utakuogopa. Man khafa Allah khafa kullu shay. Ukiogopa Mungu kila kitu utakuogopa wewe. Wewe jaribu kuwa na takwa kila kitu, kama maskari utaogopa, kama ni majini utaogopa, kama ni mashetani utaogopa, madamu una takwa. Lakini kama huna, Muangalie Said Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirra, huyu alikuwa muogopa sana Mungu. Wakati mmoja anatoa darasa chini ya mti, amevaa joho, ametoa darasa. Mwida ghafla kwenye mti kulikuwa na nyoka, nyoka mkubwa. Yule nyoka alikuja kumshukia joho lile kwanza, akaja akaingia hapa ndani. Nyoka anaingia hapa, fikiria. Hebu fikiria nyoka, hata nyoka mdudu mdogo tu, kokle kama mwiko tu au tungu tu, sisimizi ya kuingia hapa takuwaje? Ule sisimizi ya kuuma tuingia hapa, utacheza ngoma zako na sio kwa zako, utazima za ngoma nyingine. Maana utacheza ngoma kwa hujacheza maisha yako, wala hujafundishwa ngoma hizo. Tena utacheza ngoma bila ya mduru, bila ngoma, utacheza bila ngoma. Si zako hizo. Tuko juu fanya nini? Lakini nyoka ingia na akaendelea na darasa, hata kukata, hata kushtuka. Endelea darasa tu kama kawaida. Ule nyoka huyo akaingia huku, akazunguka, akaja paka hapa kwenye mkono hapa. Akija kwenye mkono hapa akatokeza kitu, ndio tisha zaidi hapa. Nyoka akamsimamia hivi, waka uso kwa uso, ana kwa ana, yeye na nyoka angaliana. Lakini Said Abdul Qadir Jilani akaonesha karama zake, akazungumza na nyoka. Alizungumza na nini? Akamba ma anti illa duwaidatun yuharrikuki alqadha wal qadar. Akamba nyoka usinitishe mimi. Be nyoka usinitishe, wewe ni duwaida. Yani kidudu kidogo, hata si duda, duwaida kijidudu. Yani nyoka kwa mimi kama sisimizi. Abdul Qadir Jilani anasema nyoka kama sisimizi. Yuharrikuki alqadha wal qadar. Yani Mungu ile haraka yake ndio wewe mpaka uparuhusa na Mungu kuniuma. Unajua Mwenyezi Mungu ana nini? Ana qadha kisha ni qadar. Mwanzo hukumu kisha ndio kafanya. Kama mfano kotini ule jaji, huyu atafungwa miezi kadhaa, ndio qadha ile. Bali askari kupeleka jela ndio qadar ile sasa. Kwa mwanzo ni hukumu kisha ni qadar. Akamwambia usinishtue bwana. Basi ule nyoka mwenyewe hakumuuma, alishikandia akaenda zake. Akamwambia, ndio akamwambia man khafa Allah khafa kulli shay. Kumwogopa Mungu kila kitu utakuogopa. Na usipomwogopa Mungu na kitu akiogopi. Hata hawa majini. Mtoto mwenye kuogopa majini basi majini humsawaza. Lakini asiogopa hasawazi na majini. Ndio ukasema mimi siogopi jini yote, nitakwenda kokote porini, basi jini mwenyewe atakuogopa. Lakini ukisema nitaogopa jini, ukitoka tu hapa nje upepo tu ukipiga utaona jini, utarudi mbio nyumbani. Kuna nani bwana, upepo tu, kumbe kuogopa. Kwa hivyo mwanzo al-khawf min ajali, umuogope Mwenyezi Mungu, kisha make nyoka wala sasa mbona nyoka azungumza? Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake kuna sahaba moja alikwenda katika zita za Khandak, alipopigana katika vita mwida akamwomba Mtume, kijana tu ameoa, nataka kurudi nyumbani, kuna kumwangalia mke wangu kidogo, ajue bibi harusi pia. Mtume akamwambia nenda. Yule Mtume akamwambia lakini chukua ufumo, kama Mtume alijua, chukua ule mkondo ule, kwa sababu wa Mayahudi siwaamini. Kumbe kuna Yahudi mwingine huko. Akaja yule sahaba, akifika mlangoni nyumbani kwake amuona mke wake amesimama mlangoni. Wewe mbona unafanya nini hapa mke wangu? Mke akamwambia mimi sina la kusema, hebu ingia ndani angalie chumbani kwangu kuna nini. Yule sahaba akatia guu, akiingia ndani amuona nyoka mkubwa katika kitanda haswa, nyoka amelala katika kitanda chake. Sahaba, hapa kuna kazi hapa. Basi yule bwana alichukua ukondo ule mshale akamrushia ule nyoka. Sasa ule nyoka kurushia ule mshale akaja akamrukia naye. Basi wote wawili walikufa. Ule kijana alikufa na ule nyoka alikufa. Maswahaba sema hatujui alikufa mbele nani baina kijana na ule nyoka. Wakaona peke ripoti kwa Mtume ambaye sallallahu alaihi sahaba kijana amekwenda nyumbani amemrushia mshale au kondo ule nyoka, ule nyoka amemrukia, wote amekufa. Mtume ambaye sikizeni bwana, huku Madina kuna majini Waislamu, Madina kuna majini Waislamu. Kwa hawa yataka muzungumzia. Kwa hiyo mtu yote, Mtume akasema mtu yote mwenye kumuona nyoka mkubwa basi azungumze naye, kwa sababu kwa wengine wani majini wamejifananisha amekuwa nyoka. Yeye ni jini, unajua jini fananisha nyoka, paka, mbwa, umbo lote. Basi zungumza naye. Utazungumza naye nini? Yani mwambie bwana, wewe nyoka, Kama wewe ni jini basi Muislamu nenda zako, na kama ni nyoka basi shauri zako. Ukimwona hakukujibisha wala hakwenda zake, basi hapo muue. Lakini kama amekujibisha basi hapo utafanya nini? Utajua huyu ni jini. Hakujibisha, atashika ndia tuende zake. Yaani zungumza naye, lakini kweli tazungumza naye sisi, mimi na wewe? Na sharia ule jini akijifananisha na nyoka ukimuua hakuna dhambi. Si kiswa, sababu kwa nini ufanyisha na nyoka? Ndio tukumbuka kisa moja kule huku kwa Tanzania, sehemu za milimani kule, bwana mmoja anaswalisha msikiti wa zamani, mida kwa bahati mbaya katika kibla akaja nyoka pale. Sasa yule bwana akasema hapa iko kazi hapa, nitafanyaje mimi? Maana kisujudu nyoka atampata nini? Na yule bwana shaitadili sasa nikusujudu. Akasema ngoja sasa. Maimamu mgojea, basi liamua awe traffic. Unajua traffic basi mkono. Allahu Akbar. Basi jamaa wote akashuka paka chini. Allahu Akbar, jamaa kainuka sida. Yeye amesimama tu. Ni mahali. Allahu Akbar, jamaa Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akashasha kwa mkono fikiria. Mpaka kameza swala, assalamu alaykum warahmatullah. Nyama vipi bwana? Muone nyoka yule pale. Aliogopa. Kisa maarufu mwingine aliona nyoka, sasa akatakuambia mamuma, akasoma Qur'an. Unajua katika swali soma Qur'ani, swala yako sasa fa idha hiya hayatun tas'a, yani ambia mamuma, haya nyoka huyu atembea, fa idha hiya tas'a, akariri aya hiyo tu, endelee mbele. Na nyoka kwa pale kiblani, fa idha hiya hayatun tas'a. Jamaa mamuma akasema dada huyo hajui aya mbele ni. Akamwambia khudha wala takhaf. Khudha, mchukue usiogope. Alianzukia akamwambia yeye, ni aya ameambia Musa, sikwambia mimi. Mimi si Musa wala. Musa kaniambia na Mungu khudha la takhaf, chukua nyoka usiogope. Lakini si Musa wala, mtasami hapo. Kwa hiyo sasa al-khawf na kuogopa Mwenyezi Mungu, wal amalu bitanzil, na usome Qur'ani, ufuate Qur'ani. Tukijana tumesema katika alama ya kumpenda mtume ni kuipenda Qur'ani. Ukipenda Qur'ani umpenda mtume, ukishika Qur'ani na angalia ajabu ya Qur'ani, ukishikana nao sana utapata faida sana za dunia na akhira. Mwanzo utabarikiwa na wakati, kisha mambo yako yote yatakwenda mazuri, kisha utabarikiwa na akili yako. Yani asoma Qur'ani haruki na akili, apisu na akili. Kisha atakuwa na siha nzuri na afya. Utakuwa na siha, utakuwa na afya ukisoma Qur'ani, na akili yako itakuwa mzuri na baraka. Wewe kabla hujasafiri, hujaenda shamba, soma Qur'ani. Na Qur'ani kila ukisoma sana basi ndio utapata baraka sana na ndio ufanikiwa sana. Wewe utaka ufanikiwe maisha yako, shikana na Qur'ani. Na ulifanya lote itakuwa na utakuwa na furaha siku ile. Siku ile yako itakuwa na siku nzuri sababu Qur'an. Kwa hiyo ndio la pili. La tatu, walqanatu bilqalil, tosheka na kichache kile Mungu alipochokupa, usitake kuiba kuchukua chatu. Fakhudh ma ataituka kumesha kile ulopawa ndio umekadiriwa, na usopawa ukadiriwa. Kisha la mwisho, walistidadu liyawmi rahil, yani sasa jiandae na safari ya mwisho. Jistidadi nini? Jiandae na siku ya kiyama. Sisi tumeletwa hapa ili tujiandae na akhira. Kwa hili ndio tumesema ndio takwa. At-taqwa, kumwogopa Mwenyezi Mungu, na ndio Mtume akashiria katika fuashari ya sadri, at-taqwa hahuna, at-taqwa muogope Mwenyezi Mungu. Na kila mahali muogope Mwenyezi Mungu, kwa shamba muogope Mwenyezi Mungu, ukiwa na wake zako muogope Mwenyezi Mungu, ukiwa na watoto ittaqullah waadilu baina auladikum, ittaqullah waadilu fi nisaikum. Muogope Mwenyezi Mungu, fanya uadilifu kwa watoto, kwa wake, kwa Mwenyezi Mungu aturuzuku takwa. Tukipata takwa tutapata riziki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja warzuqhu la tasir. Upate aogopa Mungu hapati shida. Upata shida lakini Mungu mtola njia. Yaj'al siku hapa kwa man taqila la yajidu dhiq. Wa man taqila yaj'al lahu makhraja, tatoka ndia. Warzuqhu min haythu la yahtasib, atapata riziki namna asodhania. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana, wallahu rasuluhu a'lam.